Watanzania hawajui kwa nini huyu mtu anasema haya. Mtu huyu anayasema haya kwa sababu kwenye kituo chake cha kazi mkataba wake ulikuwa ukingoni kumalizika. Hiki ni kitu ambacho Watanzania wengi hawakijui. Mkataba wake ulikuwa ukingoni kumalizika na uwezekano wa yeye kupata mwingine ulikuwa haupo. Akahamia kwenye kutafuta nafasi ndani ya chama ili arudi kwenye uenezi, akiamini kwamba ubalozi ni eneo ambalo tu yeye alipewa, kwamba ametupwa. Mpaka hapo utaanza kuelewa kwamba vita ya Polepole na Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sio Watanzania, ni vyeo. Hii ni vita ya vyeo. Kilichotarajiwa kuja kikikawia. The Bible says moyo wa mtu huugua. Huyu mtu moyo umeanza kuugua baada ya kuona hana nafasi ya kuongezewa mkataba. Na ni kwa nini? Nitawaambia leo. Wamemkagua kwenye kituo chake cha kazi na kukuta mapungufu makubwa ya kiutendaji, ubadilifu mkubwa. Sasa kwa mantiki hiyo, yeye kama mtu mwenye akili anaona kabisa kwamba hapana, hapa siwezi tena kupata kituo kingine, na amepambana kupata kituo kingine cha kazi. Kwa hiyo akaona ni vizuri na yeye atumie upepo huu ambao wapinzani wanautumia, aonekane ni mtu anayelani. Utakuja kwenye swala la utekaji. Hakuna Mtanzania anakubaliana na utekaji, lakini rais wa nchi ameshatoa mwelekeo tayari. Amezungumza juzi akiviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kushughulika na hili jambo la utekaji kwenye taifa letu, akisema rais yeye ndiyo namba moja kwenye nchi, yeye ndiyo namba moja kwenye taifa letu. Akisema analaani, maana yake nchi yetu, serikali yetu haikubaliani na utekaji, na hata mimi sikubaliani na utekaji. Lakini utekaji uko wa namna nyingi. Anapoibuka mtu kama Polepole kuonyesha kwamba utekaji unatekelezwa tu na labda na serikali, huyu kama Mirembe ya kujajaa apelekwe akatazamwe, kwa sababu wako watu wametekwa na tumeona malalamiko hayo kwa sababu tu za kibiashara. Ninyi ni wanahabari na mmeandika mara nyingi, fanya biashara fulani wa madini yatekwa. Wako watu wamedhulumiana na wametekana.